Ila na mashine kama ya damu. Ho, we. Japo wote ni wa Uswahilini. Kumbuka Adamu ulisikia kabila lake jana eh? Alafu asilie ni Mzaramu. Mtu atemeke. Tena kule Keko. Unasemaje? Adamu kazaliwa Kijitonyama, kasoma Kijitonyama, kakulia Kijitonyama, kanitoa bikra nani Mkwajuni. Bikira yangu ya kwanza nilipotezea Mkwajuni. Kama mnakumbuka alipokuwa anaishi ofisi ya Jacqueline Wolper ya kwanza ya pale Mkwajuni kwa nyuma yake. Hapo ndo nilipoteza usichana wangu. Yo! Nyie. Hapo nikacheka.
Ya kike.
Kwa nini uliacha kuma hutaki kuzaa kuitwa baba?
Mimi naitwa baba, watoto wawili. Wewe una watano?
Nina watoto 7.
Hiyo ni maajabu.
Yeah, wewe una wawili?
Eh, wawili ndio wapo Tanzania.
Mama yao yuko wapi? Yuko Bongo?
Yupo kule kule, eh.
Anajua kama nafirana?
Ah, sasa atajuaje?
Sasa mimi nilivyokuwa mtu wa mtandao, je, siku moja nikupost ya kuone, alafu niseme wewe ni mume wangu, itakuwaje? Umejiandaa kisaikolojia?
Haizi. Hiyo ni shauri yake, haizi jua chochote, maana si mtu wa mitandao.
Kumbuka mimi ni mtu maarufu eh?
Naelewa, najua. Yeye si mtu wa mitandao.
Kwani haangalii mpaka YouTube haingiagi? Maana unaweza kuwa kwa YouTube ukapata commercial za vitu vya Richi.
Unataka kuniweka YouTube?
No, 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 no. Mbona umeshtuka ati nataka kuweka YouTube? Nimesema mimi niko mpaka YouTube.
Eh.
Yeah.
Oh, upo hadi YouTube?
Eh, wananipost. Mbona umeshtuka ati unataka kuniweka hadi YouTube? Mbona umejishtukia? Wewe waziri we.
Na YouTube ina watu wengi sana.
Kwani unaogopa sasa ukishakuwa na mtu kama mimi? Au? Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba nikiwa na wewe nikiitwa na waandishi wa habari, kwa hiyo nikifanya interview niseme sina mwanaume au?
Au unasema tu naye, alafu napigiwa simu na kuja hapa.
Sasa ukija hapo kwenye kamera utajificha?
Liwe na liwalo.
Umejiandaa kisaikolojia au utaingia vitindi kama sware? We.
Hamna bwana.
Ulianza kunipenda lini?
Tumai chache na hapo nyuma zamani sana.
Unakatika katika, sijui shida ni nini?
Ya zamani kidogo.
Atulianza kunipenda zamani kidogo.
Alafu yani simu yangu ilipotea ndo namba
Ulikuwa na umri gani? Unakatika katika, sikusikii Bernard.
tulikuwa huko pale.
Ati unasema ulianza kunipenda lini?
Zamani sana tulikuwa tunachati kitambo.
Oh, okay. Kwani ulikuwa umeshazaa? Ulikuwa umeshakuwa na mahusiano na wewe mwanamke au?
Eh, mimi za nikiwa chuo.
Kwa hiyo ulikuwa chuoni ukazaa na wewe msichana na bado hisia zako zikawa kwa Rich Adore?
Ehe.
Eh. Wakati okay. Hapo kuna jambo nataka kukuuliza. So wakati unafanya naye unakutana naye kimwili, ulishai kuweka hisia kwenye hisia, yani mfano leki unafanya mapenzi na yule mke wako alafu hisia zako ziko kwa Rich Adore, na kwa nini ulinipenda?
Uliza. Ah, jinsi ulivyo tu.
Kwani nikoje?
Nzuri, roho nzuri, roho safi.
Eh. Aki wewe. Hicho ndio kilifanya nipende.
Mimi nakwambia kweli. Eh, mbona nisikwambie kweli? Mimi nakwambia kweli.
Sasa mimi na uzuri gani? Mbona mimi mtu wa kawaida?
Ndio mtu wa kawaida, lakini unajua kuna sometimes mtu anaona uzuri wa mtu.
Kwani ukiniangaliaga picha zangu najisikiaje?
Nasikia vizuri kwanza nikiziona.
Kwa hiyo ulishai kufanya nyeto ukiziangalia? Halo? Halo? Network yake imekata. Okay. Ila wakaka mna vitu huko. Guys, namba tutap ulizeni maswali. Mtu anasema shilingi ngapi? Sijaelewa shilingi ngapi nini user? Mwambie kibabu kitamuua. Nikacheka. Hivi wewe kwa akili yako unaona mimi naweza kuwa na mtu mzee na huu umri atakakidhi mahitaji yangu? Yes, mahitaji ya kifedha anaweza, lakini mahitaji ya kimwili hawezi. Charity, nakupenda pia. Charity, kwani wewe ni wa kike ama wa kiume? Sijaelewa hapo. Wewe ni wa kike ni wa kiume? Mimi nakupenda kipenzi, mimi ni shabiki yako. Asante sana. Uko wapi Charity? Mm? Charity uko where? Maraba mdogo wangu. Oh, uko Tanzania. Wewe ni wa kike ama ni wa kiume? Sijavaa nguo ya ndani, kwa hiyo na dirisha limefungua. Kwa hiyo pepo kunanipiga mpaka huko nani bondeni huko. Kajikuta yeah. Ramsa, ukipanda uwashe video tafadhali. I miss you too kipenzi, niko poa. Mimi nimejikuta nimetabasamu msikilizaji. Lichi mambo poa sana. Bondeni ya oh, umecheka ya bondeni girl, but napenda okay. Napenda kampani yako. Asante sana Charity. Nashukuru sana sana kwa uwepo wako kwenye live yangu. Hakuna shida. Ila yani natongozwa mpaka naogopa simu kuishika. Bondeni ndio wapi? Kwenye vina vya uzazi huko tulikotoka. Mungu akuweke siku simu zote. Nani Anisa, mtoto wako anaendeleaje? Mjomba wangu amepona pona ama? Nimekupenda bure. Oh, okay, umejibu comment ya mtu. Haijalishi, okay. Nikajua ni comment yangu. Bado, okay. Umempikia nini? Ulimpikia nini? Oh, umemaanisha siku zote. Okay, ni simu ilikuwa nani? Useni halafu ulinitafuta. Hebu tuma request Useni, ulinitafuta. Nilikuta message yako nikakujibu, alafu kaniita mrembo. Nyie. Useni mimi mbichwa huo kupendwa na nani? Na Mzanzibari. He? Nyie. Mpaka nimepata mbichwa niliposoma message yako ati ujambo mrembo. He, nyie Useni, nikajikuta nimetabasamu. Useni chizi. Hebu Useni panda hapa nikuulize kitu. Useni tuma request nikuulize kitu hapa. Nani huyo anajiita Kanumba? Oh, okay. Anaweza kuwa labda ni ndugu yake. Useni mpanda hapa nikuulize. Ile message uliniandikia, ule ujumbe ulikuwa umekunywa na mzungu wako alikuwa wapi? Sasa anajua Kiswahili kweli ama hashiagi simu yako? Mm? Hashagi simu yako?
Au imekaje? Kaka Rich, naomba unisaidie dola 100 za nini sasa 6? Alafu hata hujanifollow nikupe pesa kwanza nikacheka. Nimeshawa live yangu lakini hata unifollow, hu comment vitu vyangu, hu like, hu share. Yaani mimi nikupe dola 100 250,000 za Kitanzania. Ukazifanyie nini? Nenda waombe ulio wafollow watakupatia. Hapo nikacheka, nikajikuta nimetabasamu ghafla. Jamani, sasa haya, naomba tuweke maoni. Je, ukipata bahati ya kuonana na mimi, maana next week nakuja Dar. Hii weekend naenda Marekani. Wiki ijayo weekend naenda Dar es Salaam. Je, tukibahatia kuonana unaweza niambia kitu gani? Naomba uweke maoni yako hapo chini. Tumeonana labda tupale na kesho inshallah nalala sasa mpenzi. We Hussein, lakini Hussein najua mimi sikueleza message zako. Mke wako yuko wapi? Sasa nisikia sauti langu. Ama mke wako hauko naye? Sasa najua Kiswahili anaibia ibia Kiswahili. Maana umeishi naye miaka 26. Kwani Hussein umebadilika? Wewe si ulikuwa unaniambia utanipa tu nikija kwako nitaogelea tu kwenye swimming pool, lakini kila mtu atalala sehemu yake. Sasa unavyoniita mpenzi unajua nashtuka. Hebu nijibu hapo kwenye comment section. Je, na Arusha? Arusha kipenzi, sipendai kwenda Arusha, ila napenda kwenda Mwanza kwa sababu lazima niende anapotoka mama kwenda kuangalia kaburi la marehemu bibi yangu, ndiyo yupo karibu na mimi. Wewe okay, wacha nisikutaje jina basi. Basi kesho Dar es Salaam. Kwani London ni saa ngapi? UK ni saa ngapi sasa hivi? Ni usiku? Maana mimi hapa kwangu mchana, jua linatandika hatari. Ngoja nikuonyeshe. Mimi hapa kwangu mchana, unaona jua uko nje. Ngoja nikuonyeshe. Unaona jua? Unaona maua kule? Yaani jua ndo linapiga hatari. Hapa ni saa 6, saa 6 na dakika 28. Nimesahau nimewadanganya watu niko Dar, alafu nimeonyesha nchi yenye. Mimi mwana kwa utaila fulani. Uje basi Arusha sinaga marafiki, nitafikia wapi? Labda nifikie hotelini kipenzi. Sina mtu Arusha. Yeah, sina mtu Arusha. Nitakuwa kazini kesho. Njoo Kenya. Kenya nakujaga sana. Tuko na nyumba. Naweza kuongea. Okay, sawa sawa sawa. Lala salama kipenzi. Msalimie mke mwenzangu. Nyota, sasa Nyota unasema sio kweli, si mimi hapa. Sijawahi kuonana na wewe Nyota. We unataka nani? Mimi naogopa. Naweza kuja huko alafu Nyota nikajikuta umeniwakia usiku. Na mimi nimefunga dirisha sioni nyota nani huko juu, nikajikuta nimekanyagwa. Hello Lichi, hi Richard. Mimi nikikutana na wewe takushauri tu usijali hayo maneno. Okay, thank you. Basi tutaonana. Tutaonana tuende kwa nani? Kwa Eshabuheti. Nataka nikuoe. Ah ah. Nyie Nyota. Nyoa tena sasa unaona nikija hapo naweza. Hebu tuma request nikuone kwenye video. Unafananaje Nyota? Njoo Dodoma nikupelekee moto wa ajabu. Dodoma nakujaga sana kule karibu na Chamwino. Nakujaga sana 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 Dodoma. Nakujaga sana Dodoma ya.